Nacho chama cha wamiliki wa matatu kinafanya mkutano ambao utajadili masuala kadha wa kadha yakiwemo suala la kupanda kwa bei ya mafuta. Na mwanahabari wetu Victor Ngaruiya anafuatilia taarifa hii akiwa hapa jijini Nairobi. Ila kwa sasa, mtazamaji, washikadau wa hafla hiyo ndio wanazungumza. Tuvuke huku moja kwa moja tusikize wanakisema nini.
Wapi tuachie hiyo, tuachie matatu freedom yake ifanye kazi yake, ituajiri kama vijana, tuache kuenda Russia kupigana huko. Nimeona ripoti Russia inasemekana vijana wetu wote wameenda huko wamekufa. Sisi hatutakubali kuenda Russia, afadhali tuingie kwa industry ya matatu tufanye kazi na tuishi. So thank you very much. Now we are behind you as young people and we will join you. That is now to the plight and also to the fight ya maneno ya nganya. So thank you very much.
Okay, good afternoon.
Na mtazamaji, bila shaka kama nilivyokutajia hapo awali ni ya kwamba Ngaruiya anafuatilia taarifa hiyo na atatuletea kwa ukamilifu wake kwenye taarifa zetu zifuatazo za saa 1 na saa 3.